Na mimi nichukue fursa ya kuwapongeza wenye viti wote wawili wa kamati ya LAAC na PAC kwa kuwasilisha ripoti kwa ufasaha na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwanza nirudi kwa kakaangu pale Alan Kiula kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitoa maelezo juu ya fedha ulizodai kwamba zilipelekwa Zanzibar, na serikali ilijibu kwamba hakuna fedha waliopokea kwa ile fedha ambayo ilitajwa na CAG.
Taarifa, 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 taarifa,
Hii fedha hakuna. Otherwise utupatie dokumenti ambazo zinathibitisha kwamba fedha ile ili.
taarifa.
Mheshimiwa Juma Kombo, kuna taarifa. Mheshimiwa Kiula.
Naomba tusilishane maneno. Mimi sikusema kwamba kuna pesa zimekwenda Zanzibar. Nimesema pesa zilizokusanywa Zanzibar zilibaki Zanzibar, na kwenye taarifa ya CAG verification report ipo. Sasa muangalie sana kauli zenu, msilishe watu matango mwitu.
Waongo madalali hao madalali.
Mheshimiwa Juma Kombo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, tuache unafiki na uongo. Hii fedha waziri wa fedha alikuja hapa akatuambia kwamba fedha hii ilikwenda Zanzibar, na baadaye baada ya kushindwa kuthibitisha ndio mara nyingine akarudi tena hapa akatuambia kwamba fedha hii imekusanywa Zanzibar.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Tusilishane uongo kwa jambo ambalo halipo. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye hoja.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kombo, naomba ukae kidogo.
Naomba niende kwenye hoja.
Waheshimiwa wabunge, tuende sawa sawa. Kwanza tusikilize, kwa sababu tunajibizana kwa michango na kwa taarifa iliyoko hapa mbele, tuwe tunasikilizana vizuri ili tusikatishane pale ambapo hakuna sababu. Tusikilizane vizuri. Mtu anayechangia kwanza umsikilize vizuri, ili unapojibu usizungumze kile ambacho hajasema. Tunafikia hapa. Nafikiri hilo limeeleweka. Tusikilizane vizuri ili tuweze kwenda sawa sawa. Tusikilizane kwa makini. Kama unataka kumjibu mwenzio, msikilize kwa makini.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Juma Kombo.
Kuna falsafa ya uongo ambapo muongo anatakiwa awe na kumbukumbu ili asisahau kile ambacho kwamba anakizusha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye hoja na nianze na mimi ni declare ni mjumbe wa kamati ya LAAC, na nianze na mapungufu ambayo tuliyaona wakati wa kukagua hizi halmashauri, kwamba pungufu moja ambao tumeliona ni suala la upungufu wa watendaji katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika changamoto kubwa ambayo tunaenda nayo kama Tanzania ni suala la ajira. Lakini kila halmashauri ambayo ilikuwa inakuja mbele ya kamati, basi unakuta kama kuna kila kitengo kina upungufu wa watumishi wa wafanyakazi. Niombe kwa serikali na TAMISEMI kwamba suala hili ni vyema walishughulikie, kwa sababu Watanzania wengi hawana ajira, na kama hawana ajira, kila halmashauri inayokuja pengine ina mapungufu ya asilimia zaidi ya 50 ya watendaji katika halmashauri. Hichi ni kitendo cha aibu kwa Tanzania kwamba vijana wako wamemaliza chuo, wamemaliza kusoma, lakini nafasi za ajira Tanzania kwenye halmashauri zetu zipo, lakini kila siku unapiga kelele ajira hakuna, ajira hakuna, lakini nafasi za vijana kwa ajiri zipo. Naomba sana serikali, naiomba sana serikali kupitia TAMISEMI ambao ndio responsible kwa halmashauri zetu, walitizame hili kwa kina, na kwa sababu vijana wapo ambao hawana ajira, hawana kazi, basi wawaajiri ili waende wakatumikie wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa, sehemu nyingine ambayo naomba nizungumze ni suala la udhibiti wa mfumo wa fedha, kitengo cha udhibiti wa fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa pia kuna changamoto hilo hilo kwamba katika kila halmashauri ambao takriban halmashauri 50 ambazo sisi tumejaribu kuzihoji, basi unakuta kitengo kinahitaji watu wanne, lakini ama kuna mtu mmoja ama kuna wawili. Mheshimiwa, huu ni udhaifu mkubwa ambao unajitokeza. Lakini pia kitengo hichi hakina facility yoyote, kina upungufu wa watendaji, kina upungufu wa fedha, kina upungufu wa vifaa kama vile gari, kamera na vitu vingine. Kwa kweli ni jambo ambalo, na ukizingatia Mheshimiwa Spika, kitengo cha ukaguzi wa ndani ni kitengo muhimu na ndio jicho la halmashauri, ndio jicho la mkurugenzi wa halmashauri. Sasa kama hawezeshi, na bahati mbaya sana mkurugenzi, baadhi ya halmashauri nyingi utakuta mkurugenzi anamfanya kama yule mkaguzi wa ndani kama ni adui, kwa maana ya kwamba Hataki kumpa taarifa za kina, kwa hiyo hawezi kumwezesha kwenye kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kwenye vitabu vya fedha, wakati mwingine anamwekea vikwazo mbalimbali, na kwa sababu yuko chini yake inakuwa mkaguzi wa ndani hana nguvu za kuweza kufanya kazi. Ni vyema serikali ikaanza kufikiria kwamba wale watu wahasibu wakaguzi wa ndani, kama ikiwezekana na inaiwezekane, basi wawe nje ya mfumo wa uajiri wa halmashauri, ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, waweze kuwakabili wakurugenzi na kuwahoji juu ya masuala ya matumizi ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, suala jingine ni kutokutekelezwa kwa maagizo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, utakuta kila halmashauri kama imepewa maagizo 10, basi ikija imetekeleza maagizo mawili, na hii ni aibu sana kwamba kamati ya bunge ambayo ipo kwa niaba ya bunge imetoa maagizo kwenye halmashauri maagizo 10, lakini halmashauri inakuja mara nyingine au mwaka mwingine imetekeleza maagizo mawili au matatu. Kwa kweli hii ni dharau kubwa, na halmashauri lazima TAMISEMI isimamie vizuri suala hili, ofisi ya CAG isimamie vizuri suala hili, lakini na bunge litoe maagizo makali na maazimio makali juu ya suala hili la utekelezwaji wa maagizo ya kamati. Kamati ya bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bunge. Ni bunge kwa sababu kamati ya bunge ipo kwa niaba ya bunge, haipo kwa niaba kwamba labda ni Veda au ni Mama Kaboyoka, hapana, ni bunge. Kwa hiyo maagizo yanayotolewa pale yanatolewa na bunge. Sasa halmashauri kwenda kukaa kitako akajishona shughuli nyingine bila kutekeleza maagizo yale, hii Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli ni si jambo jema na ni jambo la aibu ambalo lina mwisho wa siku linakuwa halileti ufanisi mzuri kwa maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo naomba kulizungumza vipi sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, hata tano bado. Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la mfuko wa wanawake. Ni suala la mfuko wa wanawake. Mheshimiwa, suala hili lina changamoto nyingi. Juzi hapa mwaka jana tumepitisha sheria na huko mfumo wa 442 kwamba 4% iende kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa kweli ilikuwa ni jambo zuri na jambo jema, lakini halmashauri zote ambazo tumezikagua zimebakia na madeni makubwa katika kipindi hichi kabla ya sheria hii kuipitisha. Ni vyema serikali itafakari upya, kama ikiona kwamba ni jambo la busara, basi madeni yale ya nyuma sio mikopo. Maanake kuna vitu viwili tofauti. Kuna mikopo ya ambao wamekopa, lakini kuna na madeni ambayo yamebebwa na halmashauri ambayo kimsingi hayalipwi wala hayatolipwa. Serikali iangalie utaratibu mzuri hapa wa kuweka jambo hili, ikiwezekana na ikionekana ni jambo la busara, basi halmashauri ni taasisi za serikali zisamehewe madeni yale ya nyuma, na sasa tuanze upya na mfumo huu wa 442 ambao upo kisheria, na mfumo huu ukisimamiwa vizuri, basi tutaweza kuleta ufanisi kwa makundi haya ya wakina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, kuliko kuhangaika sasa na madeni yale ya nyuma ambayo kimsingi hayalipwi na itatumiwa kama ni mwamvuli au ni kichaka cha kujificha kwa hii 442 ambayo ipo sasa hivi kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali iliangalie hili vizuri na ikiwezekana walifanyia utaratibu ili iweze kuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende na sakata la halmashauri ya Kaliua. Mheshimiwa, Kaliua kuna kashfa kubwa na fedheha kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika watumishi 866 ambao walibainika na ripoti ya CAG kwamba wamehusika na ubadhirifu wa shilingi bilioni 3.3, ni watumishi wawili tu ambao hadi sasa wamechukuliwa hatua. Bahati mbaya sana. Na hapa nakuwa najiuliza Mheshimiwa Spika, inawezekana wengine wasiridhike, lakini huu ndio ukweli. Nakuwa najiuliza, huo utakatifu wa serikali ya John Pombe Magufuli uko wapi? Kwa sababu na lazima tujiulize, hata ikiwa kuna watu litalitani, lakini huo utakatifu unaozungumzwa huko tena na wabunge wa serikali hii uko wapi? Tuishauri serikali ili ichukulie hatua watu ambao wamepiga fedha za serikali. Kama shilingi bilioni 3.3 zimepigwa, halafu mtumishi ambaye alikuweko pale, mkurugenzi ambaye yuko pale kipindi hicho fedha hizi zinapigwa, alikuwa mtendaji, baadaye akawa mkurugenzi, leo ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Nani Naibu Spika? Alafu tunakuja hapa tunajisifu kwamba sisi ni watakatifu, rais anatumbua. Hebu tumuone basi leo kwa ripoti hii ambayo imemtoa mkurugenzi huyu wa tume ya uchaguzi ambaye anaitwa Athumani Kiaima. Tumuone Rais John Pombe Magufuli katoka na kao na leo kamtumbua.
Taarifa.
Mheshimiwa.
Taarifa.
Kengele imegonga mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.